Teseka, acha kuteseka, njoo ngomeni, Yesu anapatikana.
Na homa ya ini imekusumbua kwa muda gani?
Mwezi mmoja.
Mwezi mzima.
Ndiyo.
Vipimo vikapimwa ukagundulika na homa ya ini.
Ndiyo, majibu ninayo.
Ehe. Na majibu nayo.
Una majibu hapo?
Hebu fungua mama tuone, kwa sababu kuna kina Tomaso hapa. Majibu ambayo ulipimwa ukagundulika kwamba una homa ya ini. Hebu fungua tuyaone, na ungekuwa unampigia Yesu makofi mengi na vile vigelegele vikubwa.
Yes.
Kwa hiyo hayo ndio majibu ya kwamba uligundulika una homa ya ini.
Tulika hii. Nilipofika Mnazi Mmoja,
Ehe.
nilipimwa na madaktari watatu.
Ehe.
Wa kwanza akapima akasema naona kama stage 1.
Iko stage 1.
Wa pili akapima akasema sijaelewa kama kuna shida, mbona sioni vizuri.
Ehe.
Wa tatu ni mwana maombi mmoja alimkuta pale dada.
Mwana maombi.
Akaniambia, mama, ninasikia Roho wa Mungu ananiambia kwamba nikupime mimi. Je, upo tayari?
Ehe.
Nikamwambia niko tayari. Akaniambia majibu hatoi dokta, majibu anatoa Mwenyezi Mungu au Yesu naye muamini.
Ehe. Ehe.
Kwa sababu toka nianze
Hebu tuwapigie madaktari wana maombi, wao wanajua Mungu ndio kila kitu.
Kwa hiyo aliponiambia nikamwambia haina shida mama, we nipime. Nikachukua mkono akanipima. Yakapelekwa maabara.
Ehe.
Yaliporudi maabara akamwambia dokta mwingine, hebu yasome hayo majibu. Akaambia bwana naona nomo. Akanionyesha na mimi, mama, majibu yako ni mazuri, umepona na Bwana Yesu akutetee sana na ukatoe ushuhuda kwa kuwa Yesu.
Sasa mama, manako ulipogundulika kwamba una homa ya ini, ndio ukaamua kuja kwenye maombi.
Ndio. Nilikuja kwenye maombi kwenye kisima kipya.
Ehe, manake hapo sasa tuweke sawa kwamba ulipopima wakakwambia kwamba una homa ya ini, ukaja kwenye ibada.
Ndio. Nikaja kwenye ibada kwanza.
Ilikuwa ni ibada ya kuvuka kisima kipya, maji ya kisima kipya, ukatumia ukapokea yale maji ya kisima kipya.
Kisima kipya. Ndio. Nikapokea maji pale pale kisimani, nikasema Bwana Yesu, kesho naenda kupima kipimo changu.
Ehe.
Naomba unipe majibu na magonjwa haya nayaacha hapa hapa.
Ehe.
Kwa hiyo nilipofika Mnazi Mmoja, kabla sijaenda Mnazi Mmoja asubuhi nikanywa tena yale maji.
Eh. Ehe.
Nikasema Bwana Yesu, naomba uniponye.
Ndio.
Wewe ndio nguzo yangu, kama umeponya watoto wangu na mimi naomba uniponye kwa njia hii Bwana Yesu Kristo angomeni.
Ehe.
Ndio nilipofika Mnazi Mmoja kupima ndo kama hivyo.
Ehe.
Nikaonekana sina appetite.
Uko noma kabisa.
Amepona kabisa.
Homa ya ini imetoweka.
Wewe
Sasa manake mama hapo na vipimo vya aina mbili. Vipimo vya kugundulika una tatizo na kipimo cha pili ni kwamba hauna tatizo.
Nehe, ndio. Ndio.
Kipimo ambacho hauna tatizo ni kipi baada ya maombi?
Hiki hapa.
Tuoneshe, hicho ndio kipimo cha kwamba hauna tatizo kabisa. Baada tu ya maji ya kisima kipya, homa ya ini imeondoka.
ndio imeondoka.
Unachelewa wapi kupiga makofi yako?
Wewe.
Acha kuteseka.